Mimi sio mwizi Bwana Rugaro, wala sio jambazi, wala sio mhalifu mkubwa kiasi hicho.
Ndio.
Uhalifu unaohusishwa nao mimi ni wa kusambaza taarifa sio sahihi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa shtaka hilo huwezi kupigwa,
Ndio. Watu wanasema pengine unawezekana labda umepigwa sana na mengine kama hayo. Vipi mazingira ambayo ulikuwa nayo yalikuwaje?
kubakia kuwa kwamba nashtakiwa na mmoja wa jumba moja ya kujenga ambaye ni Salimu Abdalla Muhene ambaye ni Trageni, ananishtaki kwa kusambaza taarifa za uongo mitandaoni.
Walipokuwa wamekukamata, manake ulikuwa umeshaingia ndani kabisa na hakukuwepo na viongozi ambao pengine walisimama upande wako kwamba huyu kwa nini mnamkamata, na pengine kuwaambia kama kuna tukio kama hili ambalo hakutolewa ndani ya ukumbi, wakati ni shabiki wa Simba na unafahamika.
Viongozi baadhi walikuwepo na nimekamatwa mbele ya wanachama wenzangu na mashabiki, kina mchungaji walikuwepo pale, alikuwepo akina Pasimilioni, alikuwepo Bibi 24 na wengineo, waliona tukio ambalo limenikuta. Swala la kuwajaji kwamba kwa nini hawakuliuliza au kutokuuliza, hiyo siwezi, kwa sababu mimi sio wao na wao sio mimi, ila kila mmoja na yango yake ya kutizama mambo.
Tuko live kupitia Like Media tukiongea na Dr. Mo ambaye siku za hivi karibuni kuna mambo ambayo yalitokea yakizungumzwa kwamba alikamatwa pale The Door kwa maana pale Masaki, na tuko naye moja kwa moja kwenye line hapa tuweze kuzungumza naye Dr. Mo. Dr. Mo, habari ya muda huu?
Salama, habari yako hapo studio?
Safi, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, anapumua.
Ya, tumekupigia kwa sababu wewe ni mmoja kati ya mashabiki maarufu sana hapa Tanzania ndani ya klabu ya Simba. Zikikasikika taarifa kwamba ulikamatwa pale kwenye tukio la Simba The Door pale Masaki. Watu wataka kufahamu nini ambacho kilitokea, lakini taarifa jana pia uliweza kutoa kwa ufupi tu, lakini tukasema tukutafute kwa sababu kuna mengi ya kuweza kujifunza kuhusiana na tukio lako na mambo mengine ambayo yametokea. Vipi, ilikuwaje pale the Dome pale Masaki? Kilitokea kitu gani mpaka ukakamatwa Dr. Mo?
Mimi nilikwenda kuhudhuria tukio la uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba. Mara baada ya kufika katika lile eneo nikawa nimeingia ndani kuna eneo la wageni. Baada ya kukaa kama dakika 15, basi kuna watu walikuja wakajitambulisha kwa wale walinzi wa eneo hilo kwamba nahitajika eneo niwe nje ya ukumbi huo, kuna watu wananihitaji, sitakiwi kuwa mle ndani. Basi baada ya hilo kufanyika, mimi nikatii maagizo yao, nikatoka nje. Baada ya kutoka nje nikakutana na watu ambao walijitambulisha kwangu kama ni askari kutoka jeshi la polisi kituo cha Central. Wakinitaka nifike kituo cha polisi Central kwa ajili ya mahojiano mengine kujibu mashtaka yanayonikabili dhidi yangu kwa shtaka la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni. Kwa hiyo nikatii hilo, tukaenda Central, nikawekwa chini ya ulinzi, nikawekwa ndani. Maana yake nimekaa kwa toka Jumapili mpaka jana mishale ya saa 7 kasoro ndo nimeenda kuachiwa huru kwa dhamana. Hiyo ndo kadhia ambayo mimi nilikuta, na wala sikutekwa na mtu yoyote, ila nilikamatwa kihalali kwa shtaka ambalo lilikuwa linanikabili dhidi yangu mimi.
Ile shtaka ambalo linakukabili, pengine una kumbukumbu kwamba kweli ushawahi kufanya hicho kitu, kwa sababu nakumbuka kabla ya tukio la Simba kutangaza jezi, uliitisha vyombo vya habari na kupromoti jezi za Simba watu wanunue, lakini pia ukiwaomba msamaha pia viongozi wa Simba kama uliwakwaza sehemu yoyote. Pengine kuna jambo lingine ambalo unahisi ndilo ambalo limesababisha au ni hilo?
Haya ni mambo ya mpira na mimi nahusishwa na masuala ya mpira. Sasa kuzungumzia ni sahihi sio sahihi siwezi kuzungumza kwa sasa kwa sababu jalada liko kwenye uchunguzi. Kwa hiyo chochote kile nitakachozungumza sasa hivi kinaweza kuchukuliwa kama sehemu ya kielelezo. Kwa hiyo itabakia kuwa kwamba nashtakiwa na mmoja wa jumba moja ya kujenga ambaye ni Salimu Abdalla Muhene ambaye ni Trageni, ananishtaki kwa kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na nilikamatwa kwa kadhia hiyo. Kwa hiyo nikisema nizungumze ni kweli au sio kweli, na maana nitakuwa naisaidia jeshi la polisi kuamua na kutaka kuamua wao Kinyume ambacho kinyume na taratibu za kisheria zilizopo. Kesi ikishafika kwenye mkono wa dola, kuigo deep na kuanza kuichambua inakuwa sio sahihi, kwa sababu huwezi kujua kitakachotokea ni nini.
Na pengine wanasema ni taarifa gani ambayo wewe ulikuwa umeisambaza?
Kuhusiana na taarifa gani au sio gani
Ndio.
ambayo mimi nimeisambaza, pia liko kwenye jalada, yaani jalada liko kwenye uchunguzi. Ukisema ni taarifa hii, unaweza ukaharibu ushahidi wao, nikawa nimepata kosa lingine la kutoa ushahidi ulioko ndani ya jeshi la polisi, yaani kuelezea taarifa ambayo ni nyeti ndani ya jeshi la polisi, kitu ambacho mimi sio msemaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ukisema uizungumzie ndio hiyo na hawajakupa mandate yao ya kuisema ndio hiyo, maana yake utatoa rumu ya kufanya kosa lingine la kijinai ambalo hukupaswa kulifanya.
Lakini walipokuwa wamekukamata, manake ulikuwa umeshaingia ndani kabisa na hakukuwepo na viongozi ambao pengine walisimama upande wako kwamba huyu kwa nini mnamkamata, na pengine kuwaambia kama kuna tukio kama hili ambalo hakutolewa ndani ya ukumbi wakati ni shabiki wa Simba na unafahamika.
Viongozi baadhi walikuwepo na nimekamatwa mbele ya wanachama wenzangu na mashabiki, kina mchungaji walikuwepo pale, alikuwepo akina Pasimilioni, alikuwepo BBC na nne na wengineo, waliona tukio ambalo limenikuta. Swala la kuwajaji kwamba kwa nini hawakuliuliza au kutokuuliza, hiyo siwezi, kwa sababu mimi sio wao na wao sio mimi, ila kila mmoja na yango yake ya kutizama mambo. Lakini kwa sababu ni jeshi la polisi ndio lilikuwa linanikamata, mimi sikuwa na mashaka yoyote, nilikuwa najua nakwenda sehemu sahihi, na kweli ilikuwa ni sehemu sahihi, na nilikuwa najua nakwenda sehemu mikono salama, kwa hiyo sikuwa na shaka ya aina yoyote. Kwa hiyo nilitii hilo agizo bila shuruti, na mwisho wa siku nimeachiliwa, niko huru kwa dhamana.
Kwa hiyo unaweza ukazungumza taarifa za kusema ulikuwa umetekwa zilikuwa zina mlengo gani, kama hata wao mashabiki wa Simba walikuwepo pale, unafikiri zilikuwa na mlengo gani?
Taarifa za kutekwa mimi sio sahihi, mimi sikutekwa, nimekamatwa kihalali, isipokuwa watu walikuwa na hofu kwa sababu ya nimetoweka katika mazingira tata, lakini niliokuwa nao walioniona wameshindwa kutoa taarifa hata kwa watu wangu wa karibu kwamba huyu bwana mtu hajatekwa, ila akachukuliwa na watu sahihi, jeshi la polisi. Kwa hiyo kuna jambo inawezekana inaendelea dhidi yake, atarudi hata kuwatoa hofu, lakini watu hawakufanya hivyo. Kwa hiyo familia yangu wakawa na taarifa, mke wangu mimi na watoto, ndugu zangu wa karibu, mama yangu, ndio wakafanya jitihada za hapa na pale kukonsati vyombo vya dola, na kwa bahati nzuri RCO wa mkoa wa Kinondoni akaweza kutoa ushirikiano mkubwa tu kwa familia yangu, na ndio aliwezesha kuwataarifu na kuwajulisha Dr. Mohamed yuko sehemu fulani. Kwa hiyo msio na shaka, ngoja sehemu fulani mtaweza kumpata. Na kweli jana nikaweza kukutana na familia yangu kwa mara ya kwanza, na ndio siku ambayo natoka.
Kwa hiyo wa polisi ambao walikuja kukamata walikuwa wamevaa nguo za kawaida tu na wakaonyesha vitambulisho, ndio maana pengine watu hawakuona kama ni polisi.
Walikuwa wamevaa nguo za kawaida, wakaonyesha kitambulisho, lakini walikuwa na magari yao, wakanitia kwenye gari nikaondoka.
Inakupa picha gani hasa kwa mashabiki wa Simba ambao waliona unakamatwa na wakakuacha bila hata kuhangaika na kuona namna gani wanaweza kukusaidia hata kukuwekea dhamana? Binafsi nakupa picha gani?
Mimi kupata matatizo alafu nikisaidiwa na mashabiki wa Simba, siwezi kumlaumu hata mmoja. Nawapongeza kwa hilo, kila mmoja na mtazamo wake wa kuliona jambo na kulichukulia hatua. Lakini mimi kukamatwa na mashabiki waliopiga kelele, mashabiki wengine wa Yanga, nao pia nawapongeza kwa sababu sisi tumeishi kwenye familia ya mpira, na mashabiki wa Yanga walinipongeza si kwa sababu wananijua, ni kwa sababu sisi ni familia ya mpira na huwa tunakutana kuna mambo mengi ya kijamii tunafanya pamoja. Kwa walitambua utu wangu na thamani yangu, na ndio maana wakapiga kelele ambazo walizipiga. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza kwa utu ambao walifanya, na mtu ambaye yeyote hajafanya kupiga kelele au kutokunisaidia siwezi kumlaumu, ila nasema namtakia kila la heri, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kulipokea jambo. Unaelewa?
Ndio.
Kwa huwezi kumlaumu mtu na wala huwezi kumlazimisha mtu akusemee au akupiganie au akusaidie kama hana nafasi hiyo. Inawezekana kuna mwingine anataka kukusaidia lakini nafasi hiyo hana, kwa huwezi kumlaumu. Cha kushukuru kwamba niko hai na maisha mengine yafanyaje yanaendelea. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza sura kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuchukia, pengine ni kwa sababu ya umaarufu uliokuwa nao au misimamo mingine ambayo unakuwa nayo.
Sijazungumza swala mtu kunichukia. Mimi siwezi kusema kwa sababu nachukiwa au napendwa. Nimezungumza hivi swala la mtu kuguswa. Unajua hata msiba, kuna msiba, kunaweza ukapata msiba usiguswe na watu wote, unajua hata kwenye familia unaweza ukafiwa, lakini kuna ndugu wapo ndani ya familia wasiguswe na msiba, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo swala la mtu kuguswa na tatizo lako wewe binafsi ni swala personal, ni swala personal la mtu mmoja mmoja, ni swala ambalo sio inclusive, sio swala la watu wote. Kwa hiyo mtu anaweza akaguswa au asiguswe kulingana na mtazamo wake na kile ambacho anakiamini kwa wakati huo. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, unaelewa?
Ndio.
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo swala la mimi kusapotiwa na mashabiki wa Simba, kutokusapotiwa kwamba wana chuki na mimi na hawana chuki na mimi, siwezi kusema wana chuki na mimi, hilo siwezi kusema. Siwezi kusema wananipenda au hawanipendi. Ina maana ni mtazamo tu, hapo ipo, kila mmoja na mtazamo wake kwenye engo yake, unanielewa? Yes.
Lakini vipi sasa kuhusiana na hilo swala, pengine unahisi pengine kipindi kile imetokea dabi ya Kariakoo, inawezekana unahusisha na hiyo, kuna kiasi ambacho ulikuwa unasimama maumivu ya kuona kama mmefungwa na Yanga, kuna wakati mwingine maneno yakanatoka mengine ambayo pengine yalimkwaza mtu.
Nimekwambia Lugalo kwamba mimi ninatuhumiwa, hukumu bado.
Ndio, ndio,
Natuhumiwa, na maana hukumu bado. Maneno na kesi nayotuhumiwa nayo ni kusambaza taarifa ya uongo mtandao, kwenye mitandao ya kijamii. Na hiyo taarifa ya uongo na usio taarifa aina gani, siwezi kuiexpose kwa sababu jambo lipo kwenye uchunguzi. Unaweza ukaitoa hiyo taarifa ikakuletea shida kwamba ukawasaidia watu kupata kielezo kingine cha pili, si unanielewa?
ndio,
Sababu jambo lipo chini ya chombo cha dola
maana utaingilia uchunguzi sasa.
ambapo itaingilia uchunguzi wa watu ambao mimi sio mtaalamu wa uchunguzi wa kidola, unaelewa?
Ndio,
Sasa nikisema nikizungumze hapa, maana yake nimeingia mamlaka ambayo sio ya kwangu. Naweza kutiwa tena hatiani, ukafikia tena niko wapi? Niko polisi, unaelewa? Kwa shtaka lingine tena.
ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema nawaachia vyombo vya dola waendelea na hilo jalada, kwa sababu bado liko kwenye uchunguzi, haijafika mwisho na kesi bado inaendelea.
Kuna baadhi ya watu nilisikia wakisema kwamba ulikuwa umepelekwa Segerea. Kukawa na Segerea kivipi? Labda imekuwaje? Vipi taarifa ya kwamba ulienda Segerea? Kuna ukweli wowote kwamba Segerea ulipelekwa huko au ulishia Central tu?
Sikwenda Segerea, nilipelekwa Central Police.
Okay.
Nilikwenda Central Police ambako nimekaa mpaka Jumapili mpaka jana.
Watu wanasema pengine unawezekana labda umepigwa sana na mengine kama hayo. Vipi mazingira ambayo ulikuwa nayo yalikuwaje?
Mimi sio mwizi Bwana Lugalo, wala sio jambazi, wala sio mhalifu mkubwa kiasi hicho.
Ndio.
Uhalifu unaohusishwa nao mimi ni wa kusambaza taarifa sio sahihi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa shtaka hilo huwezi kupigwa kwa sababu tayari ni shtaka la kawaida ambalo linazungumzika na ni shtaka ambalo lina taratibu zake za kiprotocol na kufika kwenye chombo cha kikubwa cha mahakama, baadaye ukafika wapi?
Ndio.
Ukafika kwenye hukumu ya mwisho. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi kupigwa. Nipigwe kwa sababu gani? Kwa sababu sijaiba, sijaua, sio jambazi, sijadhulumu, kwa hapo sijapigwa hata kibao.
Ndio.
Kwa haki zangu zote nilipewa stahiki, nilisikilizwa, nikahojiwa, nikaeleza navyoelewa dhidi ya shtaka linalonikabili. Kwa hiyo mwisho wa siku wao nawaachia jeshi la polisi kwa ajili ya hatua zaidi ya hapo.
Sawa. Na kabla ya kukamatwa ulionekana ukiwa na Mwijaku, mlikuwa mko pamoja. Mwijaku vipi na alihusika vipi kuhakikisha kwamba unakuwa na hali nzuri pale kwa maana Central? Au baadaye mara baada ya kupatikana hivyo naye hakuhangaika na wewe tena?
Mimi siku ya kukamatwa nilikuwa na Mwijaku. Mwijaku nilikuwa naye siku moja kabla, siku mbili kabla ya kukamatwa.
Ndio.
Mwijaku nilikutana naye, ni mtu ni my brother, ndugu yangu, nilikuwa kwetu nyumbani tukazungumza. Kwa hata yeye wakati nakamatwa, yaani leo ndo amejua kwamba mimi ndo nilikuwa ndani, alikuwa hajui taarifa, alikuwa hana.
Yaani leo ndo kajua.
Yes, alikuwa hana taarifa. Kwa hiyo fikiria tu hata mke wangu mwenyewe taarifa ya kukamatwa mimi ingekuwa hajui.
Mpaka amesaidiwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni na RCO wa Kinondoni ameweza kusaidia kama familia kujulikana mimi niko wapi. Kwa hiyo fikiria ni swala lilikuwa sensitive kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wengi wa karibu wa kwangu hawakujua, sababu simu sikuwa nazo. Kiutaratibu kukamata simu nafikiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo hawakujua watu wengi wa karibu wa mimi, pengine wangejua wangetoa msaada zaidi, lakini mwisho wa siku hata huo msaada ungeenda ungefuata taratibu.
Lakini vipi kwa upande wa viongozi wa Simba ambao walikuona unakamatwa pale? Kuna wengine ambao pengine walichukua hatua kuona nini ambacho kinaendelea, kwa sababu wewe ni shabiki wao, ni mwanachama mwenzao, pengine kuna kiongozi yoyote yule alifuatilia hata kwa vyovyote vile atafika Central?
Hapana, hapana, hakuna aliyefika.
Hii inakupa picha gani sasa?
Siwezi kutoa madhanio kwa sababu zela ni dhambi. Huenda walikuwa bana na shughuli zao na mambo yao ya shughuli na wabana, ndio maana hakuweza kufika.
Ndio. Yote katika yote, pengine taratibu sasa za kurudi tena mahakama, polisi au kurudi mahakamani wamesemaje? Maanake uko nje kwa dhamana, pengine kuna vitu vingine ambavyo watu hawaweze kufahamu
Nimerudi leo kuripoti, baada ya hapa tarudi tena wiki ijayo kuripoti.
mpaka pale uchunguzi utakapokuwa umekamilika.
Baada inaendelea na uchunguzi.
Kwa kumalizia, kama kuna jambo lolote ambalo ungetaka kulizungumza ambalo pengine sijakuuliza, ungetaka kuambia watu na nini ambacho kinaendelea na vitu vingine kama hivyo,
Wanasimba waipende Simba yao, wanunue jezi kwa wingi kwa kumsapoti Jeruti mwekezaji, ili timu ipate mapato makubwa, lakini tujitokeze kwa wingi kwenye tamasha ya Simba Day na kwenye mechi zinazofuata na ufunguzi wa ligi kuu Tanzania Bara.
na hili ambalo limekukumba wewe, pengine una lolote la kuzungumza sasa kwa ufupi?
Hayo lote mimi nashukuru kwa watu wote ambao waliweza kuguswa kwa namna moja nyingine. Nashukuru kwa namna ambao walifanya, lakini kwa wale ambao walikuwa busy pia nao nashukuru. Tuendelee kushirikiana, sisi wote ni kitu kimoja, tunajenga Simba moja.
Na kwa kumalizia kabisa kabisa sasa, pengine ungesema chochote kwa Try Again ambaye ndiye amekushtaki kuhusiana na hilo swala, pengine hata kuomba msamaha au kuona mambo kama anaweza kaisha kwa namna yote.
Kwa sasa siwezi kuzungumza chochote.
Naam.
Kwa sasa siwezi kuzungumza chochote mpaka hapo baadaye.
Basi mimi nikushukuru sana Mohamed Hamisi kwa kuungana nasi kupitia Like Media. Tutakupata tena wakati mwingine kuweza kuzungumza na wewe kufahamu mambo mengi, kwa sababu pia ni mwanamichezo, ni mtu, ni mdau mzuri kabisa ambaye unaleta ushirikiano katika mambo tofauti tofauti. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Mohamed Hamisi almaarufu kama Dr. Mo, ambaye nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na tukio ambalo yeye alikuwa amekamatwa pale The Dome Masaki, na mwisho wa siku akapelekwa Central pale polisi, amekaa mpaka tarehe 3 akaja kutolewa, kwa maana usiku wa kuamkia tarehe 4 akaachiwa, na sasa tukapata nafasi ya kuzungumza naye, naye amezungumza mengi yale ambayo yalikuwa yanaendelea huko ndani, mambo ambayo pengine ulikuwa yafahamu. Nikushukuru sana ambao umefuatilia Like Media. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali na matukio ya mwendelezo wa hili sakata ambalo linamuhusu Dr. Mo na mengine mengi ambayo yanahusu taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Chao.